Tulikuwa na viongozi kutoka taifa BAKWATA, tumepata heshima Ruangwa ya kuadhimisha Maulid ya kitaifa, na tunatarajia kupokea kiongozi mkubwa wa nchi kama mgeni rasmi. Maulidi ya kukesha itakuwa tarehe 1, lakini asubuhi ya tarehe 2 tutakuwa na baraza la Maulidi la taifa. Hapo ndio tutampata kiongozi mkubwa. Tunajitahidi tumpate kiongozi mmoja mzito kati ya wazito nchini. Sasa wana Ruangwa, sherehe hii ni yetu. Sherehe hii tumepewa heshima na BAKWATA. Mara nyingi walikuwa wanasherehekea Dar es Salaam, lakini sasa wamesema wanaenda wilayani na sisi ndio tunaanza. Sasa tuthibitishe kwamba mpango huu ni mzuri. Tunakadiria tupate wana Ruangwa wote kuja Ruangwa pale kwenye Maulid, na wale Waislamu bila kukosa, angalau tupate kama watu 10,000, tujitokeze kwa wingi ili tuje tuungane pamoja Waislamu nchini, tumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili ni jema na ni la wote. Kwenye ile siku ya baraza, hata Wakristo, kwa sababu pale viongozi wanazungumza mambo ya amani, wanazungumzia masuala ya kitaifa. Kwa hiyo ni fursa kwa wote, kama tu mkutano wa hadhara. Tutalitengeneza ule uwanja wa Likangala shule ya msingi ule mpaka upendeze ule.